Ukipiga hesabu kumsomesha mmoja ni milioni 2. Hii milioni 2 ukiangalia na ukamwangalia mtu mmoja tu ni hela nyingi sana, na hasa ndani ya kanisa. Taasisi yetu ni ya pekee sana, inahitaji majitoleo madogo madogo ya kwetu, ya kwetu. Kampeni hii nimeifanya sana tangu nifike, bado haijazaa matunda. Nashukuru kwa wale ambao wamejitolea. Kuna familia ambazo zimejitolea zikasema, mimi nitatoa shilingi milioni 2 kila mwaka kwa ajili ya seminari, mseminari, ila sitaki huyo mseminari nimjue. Akasema hilo ni sharti zuri sana, hata akiacha ama akiachishwa, wewe bado utaendelea kutoa tu. Kwa hiyo mimi ninawaomba, ninaposema parokia ichukue jukumu hilo, sitaki kusema mchukue jukumu lote, lakini ikiwezekana chukueni, kwa sababu tuna vigango sijui vingapi na tuna jumuiya zaidi ya 30 hapa. Hata mkipanga tu kwamba kila jumuiya itoe 100,000 kwa mwaka kwa ajili ya mseminaristi huyu, zitatosha milioni 2 na kitu, na atapata hela ya matumizi. Wako katika ulimwengu wa ushindani, kuna mambo mengi. Licha ya hivyo tu, tulishasema tuwasaidie pia watu wote wanaoelekea miito hii. Wako pia watakaji katika mashirika mbalimbali ya kitawa na hasa shirika la jimbo. Tulishasema siku ya Mtakatifu Marta tuwasaidie, na kwa kweli sio, sijui kama ni kuwasaidia, kwa kweli ni wajibu wetu kutoa msaada katika nyumba ya malezi ya masista, kutoa msaada katika nyumba ya malezi ya waseminari ya jimbo, lakini na kuwasaidia hawa. Mnawaona wenyewe, ukiangalia namba yao hapa wako karibu 50. Sasa 50 mara milioni 2 ni milioni 100. Kwao Furate wanaita shitabarwa, yani mwisho wa kuhesabu wao ni 999,000 basi. Kishafika milioni shitabarwa, kisichohesabika. Sasa mashitabarwa 100 yanamwangalia tu baba askofu, yanaangalia tu ofisi ya askofu. Sio rahisi. Uzalendo unaweza ukamshinda. Hebu tubebe mzigo huo wa pamoja na tuione furaha ya kuwa na wahudumu wengi ndani ya jimbo. Sasa hivi tuko wachache, na ndio maana tunashindwa hata kuanzisha parokia nyingi. Hawa wakifanikiwa wote kufika, kwa nini nisite kutangaza parokia hata mahali fulani? Tatangaza tu, si wapo watendaji. Lakini ingefaa sana kila tunapotangaza parokia tuwe na watu wawili wa kuishi hapo. Haya mambo ya kukaakaa pekee pekee haya sio mazuri. Wakae wawili, wasaidiane, wasaidiane katika mema, waupige mwendo katika mema, sio waupige mwendo katika kupigana na kubishana na kuzozana. Hapana. Sasa tuwaombee hawa waseminaristi. Mimi nimewapa tu, mnaona wanavyomerameta, na Mungu akibariki basi waweze kufikia. Huyu mnayemuona hapa ambaye nimewapa sasa nyinyi wana Masinki, mhesabu miaka 9 inayokuja ndiye anaweza akafikia upadri. Miaka 9 sio midogo, ni mingi. Kwa nguvu zake hawezi. Kipaumbele tumweke kwenye sala. Baba paroko, tengeneza sala na